Kwa jina yangu naitwa Joseph Shaurisani, ni jirani wa mahali hapa. Kwa tukio hili kwenye mnamo, mimi kusikia kwangu muda wa saa 6 nilisikia wangi. Basi niliposikia wangi nikatoka. Nilichokikuta hapa, nikauliza kwamba ni nini, kuna nini? Sema jamani, mwenzetu kajeruhiwa na mke wake, na mtu ambaye hatumfahamu. Kwa muda ule tulipofika, mimi nilipofika, nilipoangalia damu tu pale, machozi yakanitoka. Basi kwa muda ule, kwa ile taharuki, tulimkuta mwanamke hayupo. Tulivyofikiri kwa saa zile, kwa zile kurupushani, tukaona labda mzee alivyofanyiwa hivi, mama je, amekuwaje? Mama hayupo. Tukaanza kukimbia kwenye mashambani huko, tukatafuta, tukamkosa. Baada ya muda tukaamua kukaa kwamba ni namna gani tutafanya. Hiyo ni hatua ya kwanza. Tukasema kwa hatua hii tunachokiendeleza ni wangi. Tukagawa kundi kama tatu, ingine ikaelekea kusini, ingine ikaendelea ikaenda mashariki, kaskazini, wangi ikaendelea. Baada ya wangi tukakaa tena. Wangi hiyo vijana wanaendelea kupiga wangi, saa wazee wamekaa. Baada ya muda tukapata taarifa kwamba mama amejisalimisha kituoni. Ndio sasa tukapata kwamba labda ni huyo aliyefika kituoni kafanya jambo. Basi tukaendelea kuumiza vichwa, tukakaa tukauliza mahisia ni wapi. Basi kwa kila namna tukafanya, tukaanza kuuliza familia kwa muda ule usiku, muda wa saa 7 na madakika nafikiri. Sasa kwa muda ule tukaona hakuna haja ya kuuliza familia, tusubiri asubuhi, tusiwe na haraka. Sisi wazee kwanza tuumize vichwa, ni kuna nini kimefanyika nini ndani ya nyumba hiki. Huyu mama atakuwa ni mwenyewe au yuko na watu? Tukauliza, ule mama siku zote ni mgonjwa, lakini kwa muda ule mchache amefika na nini mpaka kituoni? Tukaulizana, hatukupata jibu. Basi ukaendelea vijana wa bodaboda wakaanza kutafutwa. Asema sasa vijana wa bodaboda ni kina nani siku zote mnatumia ndani ya nyumba kwenye hii familia yenu? Wakatajwa. Walivyotajwa wale bodaboda, baadaye wakasema sisi hatukumpeleka na hatukuwasiliana na familia ya nyumba hii. Basi asubuhi tukamuuliza tena bodaboda moja, akaja akasema mimi kwa muda ule sipo, niko kwenye wangi. Basi ushahidi wake ukakamilika, yupo kwenye wangi. Muda huo sasa, asubuhi ilipofika, tukaanza kuuliza familia nyumba hii. Kwa maelezo yao niliyoyakuta, maelezo yao hajabadilika, ndio hivyo hivyo walivyoeleza. Na sisi kama wananchi tukaulizana jana tena, hakuna mtu mwingine anayeshakiwa kwa sababu labda huyu mama yuko na nani. Akaonekana sasa kwenye kikao kile mama yuko mwenyewe, labda kama atamtaja yeye aliyefanya tukio, labda ndio msaada wetu. Lakini sehemu ambayo mimi binafsi inaniumiza, nikiangalia familia hii sasa hivi naona hawana wazazi. Mama yuko kituoni, baba yuko kwenye matibabu. Nakosa jibu. Naona tu watu wa nani, serikali itumie busara. Tumie busara ya hali ya juu kabisa na kuona familia hii itapataje msaada wa kulewa. Baba ni yule sasa hivi hali yake hatujui. Kupona kwake labda siku mpaka akirudi kwenye familia. Mama yule tunamfahamu ni mgonjwa, lakini kafanya tukio hatujui amefanya kwa namna gani. Mgogoro wa kwenye familia sisi binafsi hatujui, si kama majirani. Huwa majirani mgogoro wanajua labda wakitoka nje wakipigana, wakipiga wangi ndio mgogoro sasa umetoka nje, lakini mgogoro wa ndani hatuwezi kujua. Lakini mimi naona tu serikali itumie busara au wananchi wafanye tu busara wote, wazee wakae waone busara ni namna gani tutafanya, ni mikono gani tutatumia watu hawa tuone hii hasira yao imetoka tokaje. Sisi hatuwezi tukasema baba wa nyumba hii, kwa mimi binafsi siafiki kwamba akafungue jalada wasimame na mke wake mahakamani.
Hiyo ni maamuzi ya mtu binafsi. Je, sisi kama wazee tutumie busara gani ili tuokoe hawa familia ili wakae kwenye usalama wa kulewa na mzazi gani? Mimi nikifikia hapo nasema asanteni sana kwa msaada wenu. Ishia.
Asema naitwa Nikodem Joseph, ni mkazi wa Endagau, ila nimekuja hapa ni kwa hapa ni jirani.
Karibu. Okay.
Bana, tatizo hili lililojitokeza ni tatizo ambalo kidogo limetushtua. Tumeona kitendo kilichofanyika ni kitendo ambacho sio kizuri. Mama kumkaba mume wake mpaka kumtoa sehemu za siri, kitendo ambacho imemuondoa jamaa kwenye hali ya basi ya wanaume tena. Tatizo hili nimeona kwetu kidogo kunakuwa mambo wazee kusema busara zitumike. Uharibifu wa jinsia, hizi vitu vya jinsia unafanyika imeshazidi. Sasa hivi inatakiwa hata itengenezwe dawati la jinsia la wanaume, maana manyanyasiko yamekuwa makubwa sana. Jana tulikuwa kwenye hii utafutaji usiku, tumepiga yowe baada ya kupata taarifa ya polisi. Baada ya kupata taarifa ya kuwa mtuhumiwa amefika polisi, tumetoa taarifa. Pia upande wa serikali tunaomba itusaidie. Polisi wamepata habari tangu tukio hili limetokea, lakini kuja mpaka mchana mkutano umeisha, watu wamekaa na njaa kuanzia saa 7, saa 5 ya usiku mpaka saa 7 hapo. Polisi wamekuja nyuma ya watu. Maanake tumekaa hapo polisi, kama kitendo kilichofanyika tunaona kama serikali na haifuatilii vizuri, naona jambo lililofanyika si la ajabu, yani inaonekana kama swala nzuri. Na mara nyingi unakuta busara zitumike, busara zitumike. Hii swala busara litumike linasababisha watu kuuawa, linasababisha watu kuondolewa sehemu za siri. Ndio leo imefikia hatua hii. Hizi busara kwenye serikali naomba zisitumike, itumike taratibu zile halali zinazotumika. Lakini hata jana uone huyu ukatili wa kijinsia umezidi. Tuko kwenye mkutano, kuna bwana kazungumza, kanyanyua kidole, kasema, mwenyekiti, mimi pia nimekuja kufika kwa mwenyekiti wa kitongoji kumlalamikia mke wangu. Leo la huyu limepita, kesho bwana la kwangu. Maanake kinaonekana swala la jinsia, ukatili wa jinsia sasa hivi umegeuka wanaume kunyanyasika sana. Kwa hiyo tunaomba serikali itumie hatua hii. Binafsi yangu hii swala la kusema kila mtu anazungumza anasema busara zitumike. Busara zinatumikaje? Mtu alikuwa anakojoa anasimama, leo akojoa amekaa. Busara zinatumika katika lipi? Mimi ningeomba serikali itumie mkondo wake uhalali, huyu aliofanya swala hili achukue hatua za kisheria. Maana swala la busara kutumika kila siku, busara, mtu anauawa busara, mtu anakufa busara, mtu anaondolewa sehemu za jinsia wanasema busara. Mimi naomba serikali ifuate taratibu zake ili ionekane ni fundisho hata kwenye jamii ya eneo hili tunaloishi kwamba hili lililofanyika lifanyiwe, yani sheria itumike, yani ionekane kwa jamii kilichofanyika, alichokifanya huyu mtu si swala la busara, ni swala ambalo halifai kwenye jamii. Kwa maana mimi ningesisitiza kwamba hatua za kisheria zifanyike ili kuondoa hii kitu, na pia serikali tusaidie. Kituo cha Endasaki hichi kama hakina uwezo, Endasaki ni tarafa, ni sehemu kubwa sana, kiongezewe nguvu, maana kama wananchi tunapiga hiyo kuanzia saa 6, saa 5 ya usiku mpaka asubuhi, hakuna usalama wa polisi uliofika. Watu wamefika wamekaa na njaa mpaka mchana, wanaondoka. Watu wamekaa na madamu hapa kusema polisi waje wapime, lakini hawakufika. Na polisi amefika anasema hatua ya vikao hamna sababu ya msingi. Sisi tulikuwa tunahitaji kwamba hata yule mama angeletwa mbele ya watu, kwa sababu pia hatuamini kwamba kafanya tukio hilo peke yake, maana tukio lililofanya si tukio la tukio nzuri, tukio la kikatili mno. Kwa swala la kutuambia hata pia mama huyu kafanya mwenyewe, si hatuamini. Bwana huyu ni mtu mwenye nguvu, hata kama wanasema amelewa, si kweli kwamba huyu mama amefanya peke yake. Tulikuwa tunahitaji yule mama tumhoji, lakini kwa vile polisi wamemchukua na wanasema sisi wenyewe wafanye utafiti wao, lakini taratibu za kisheria zifuatwe. Hii swala la busara liondoke kabisa. Asante sana.
Asante sana.